Kenya Raila Odinga hii leo amepokea uungwaji mkono kutoka kwa muungano wa wanabodaboda nchini. Odinga aliandamana na viongozi wa muungano huo, ameahidi kuimarisha sekta ya bodaboda na kupunguza riba inayotozwa kwa pikipiki zinazonunuliwa kwa mikopo. Odinga pia ameahidi kupambana na ufisadi kwani ndio chanzo cha ukosefu wa ajira kwa vijana.
Kwenye hafla iliyoandaliwa kwenye ukumbi wa Nyayo yenye kusudi la kusikiza malalamishi ya waendeshaji bodaboda na kuweka mikakati ya kuimarisha sekta hiyo, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga ameahidi kusimama kidete na wanabodaboda iwapo atatoa ushindi wa urais.
Nataka kutoa shukrani kwa bodaboda. Sasa tangu tukutane na kiongozi wenu huyu Kevin, kila mahali tumepoenda bodaboda imekuwa inatangulia mbele yetu.
Kwa njia ya ucheshi, Odinga amekashifu utendekazi wa polisi wa kuwahujumu waendeshaji bodaboda huku akiahidi kuleta mabadiliko kwa siku 100 za uongozi wake.
Nimwambie polisi afande, na yes, mimi ile basi naenda Kariakoo. Kariakoo, umepotea? Ndiyo afande. So it is the system that we are going to change. We are going to reform the system to convert a police force into a police service for the people of Kenya.
Kinara huyo pia amewataka waendeshaji bodaboda kujitokeza na kuwasaidia Wakenya wanaoishi na ulemavu kutekeleza haki yao ya kidemokrasia ya kupiga kura siku ya Agosti 9.
Nataka bodaboda iwe inabeba watu ambaye hawajiwezi, walemavu, wale wazee, wanawapeleka katika vituo ya kupiga kura bure. Sasa tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Nataka siku hiyo kila mtu mtahakikisha amejitokeza na maenda kapiga kura.
Viongozi walioandamana na Odinga pia wameendelea kumpigia upato huku akiwataka waendeshaji bodaboda kujitokeza na kumpigia Odinga kura kwani ana malengo ya kuimarisha maisha ya Wakenya.
Chini ya siku 15 baada ya Mheshimiwa Igathe na Profesa Kaloki kuingia ndani, kwa sababu umetuambia tuchague gavana ambaye ni CEO. Tunataka mfanyikazi wote wa Kanjo abehave kama CEO Igathe. Hatutaki wale Kanjo wa kupiga watu, kurusha miti ndani ya pikipiki zinaharibika.
Kwa upande wao, viongozi wa muungano wa bodaboda nchini wamemsihi Odinga kuingilia kati na kuwasaidia kupunguza ada ya kuagiza pikipiki kwani watamuunga mkono.
Wote tutakuwa nyuma yako. Na the reason tunakuwa nyuma yako ni moja tu baba. Tulipokaa na wewe ulisema unatuwekea pesa ya watu wa bodaboda kwa manifesto. Si namna hiyo? Si loni inawasumbua? Loni inawanyanyasa? Watu wa loni wanawanyang'anya mapikipiki. Wanalipisha mara tatu bei ya pikipiki. Sio ni ukweli? Na si baba amesema anatuokoa?
Zikiwa zimesalia siku za kuhesabika uchaguzi wa Agosti 9 ufanyike, kinara wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga hii leo amepokea uungwaji mkono kutoka kwa wanachama wa bodaboda nchini Kenya. Sami Adika, Look Up TV, Nairobi.